You guys are doing great. We are here with the couples. Hey, hii ni color purple and white. Prince Chala and the baby girl.
Yes. Yeah.
Mko aje?
Tuko fiti.
Uh-huh.
Yeah.
Baby girl, how are you?
I'm good.
Uko sawa? You looking amazing. You both of you mnakaa vizuri.
Thank you.
Oh, thank you.
Okay, mmefika hapa juu ya Mulamwah.
Yeah.
Tell us kidogo maybe your relationship with Mulamwah, because you rarely go to events, by the way, nyinyi.
Yeah, I think this is the second event ambayo tumekuja. Mulamwah is one of my, like, alikuwa mentor wangu zamani. Msee namuwatch nasema manze siku moja nikuwe kama yeye. Unaona? So nikaanza kupiga industry kidogo, nikapata na yeye akanisupport sana. So nikasema siku yake siwezi kosa. That's why nimekuja show yake.
Okay, Eli, what do you love about Mulamwah?
Yeah.
I know you've seen him, you've been following him. What do you love about him?
His comedy. Yeah, that's all.
Okay.
Yeah.
And you guys are doing great pale kwenye social media.
Yeah.
Tukiangalia even numbers zimegrow and your content as well.
Yeah.
You inspiring so many couples outside there.
Yeah.
Though kuna wale wana feel baby girl analia sana. Sijui kama saizi ameacha kulia ama kunaendaje.
Ah, yeye hajawahi lia.
Hajawahi lia?
Yeah. Hiyo ni tu nature tu ya kidogo ya kufanya hivi, but kwangu hajawahi lia. Nashangaa inawasumbua huku nje analia analia, lakini kwangu mimi hajawahi lia.
Najua mumeona hizo comments, aha.
Mi hajawahi niambia amelia ama nini nini. Hiyo ni tu anakuwa emotional kidogo tu. Yeah.
Okay.
Si hujawahi lia?
Yeah, ananifinya.
Oh, usimfinye haki.
Unaona ashaanza kulia.
Usimfinye, usimfinye.
Hatutaki ubaki kulia.
Yeah. Yeah.
Hatuna tafadhali.
Yeah.
So Eli, what is that one thing that you love about your boyfriend that you really hawezi hatataka kushare na mtu given a chance?
Yes. Everything about him.
Aha.
As you can see, he's cute. He knows how to dress. Yeye ndiye alikam na the outfit idea. He's caring. Yeah, everything. Alafu saizi ananiambia I should start packing. Like nafaa kuhama, sasa sijui ananipeleka wapi. So guys, just watch out.
Okay.
Yeah.
So kuna plan ya kuhama? Chala, unataka kumpeleka wapi? Are you guys vacating from Kenya?
Yeah, plans ziko. Singetaka kuitaja before because it's a surprise for her. Nimempangia but nimemwambia weke kila kitu in place, anahama soon. Haezi ishi Roysambu tena. Yeah, we are relocating.
What?
Not we, yeye ana relocate. Mimi yeah, mimi niko na kwangu.
Yeye peke yake? Aha.
So yeye namweka place nzuri.
Okay.
Yeah.
What makes your relationship unique apart from, because of course kuna couples mingi sana kule nje, but we can see you guys bado mna stand out.
I think what makes us unique ni vile namtreat. A lot of people comment and say that amenikalia, huyu jamaa anakaliwa, lakini I would like to say that hakuna kukaliwa, mimi nimekaliwa kwa sababu men out here, Kenyan men don't know how to treat a lady. I'm showing them by example. Unaona? Nawaonyesha madem wangefaa kutreatiwa with respect, understanding, na how I believe ni dem kani wako na unampenda, she's always right. Yeye ndo ameniweka penye niko, si ati ameniprovidea do ama nini nini, but following her advices. Akiniambia hii nafuata, akiniambia hii nafuata, that's why I'm successful. Ukipata mtu maybe hata ako kwa industry na ako huku nje anafanya vitu zake na ako single tu anakimbia kimbia, huyo kukuwa successful ni ngumu. But kukuwa na mtu companion mwenye anakuunderstand na pia anakuadvise, advices zake ndo zimenifikisha hapa. That's why akisema anything na respect. Yeah, so respecting na kukuwa caring to her ndio imefanya watu wanaona, ah, hii kitu ni unique. Akilia na mbembeleza. So watu wanasema akilia mpige slap arudi form. Siwezi mpiga slap. Yeah.
Hamjawahi pigana, hujawahi mpiga?
Ah, sijawahi. Hiyo ndio the last thing I'll ever do. Yeah.
Apart from as much as pia kuna watu wanawasupport, kuna wale pia wanawa criticize ka mambo yenu pale kwenye mtandao, wanasema now you should also mwende offline, at least mumekuwa too much pale kwenye social media. Maybe what do you have to say about that?
About that nimeona advices mingi. Kwanza hata nilienda interview ya Obinna akaniambia, "Prince Chala, run. Run for your life, huyu hawezi kufikisha mahali na nini." Kama amenifikisha 2 years in a relationship, tumeificha, but 2 years ameniweka vizuri, tumekaa na yeye, tuka grow. Nikipata na yeye I had nothing, like totally zero. Yeye pia alikuwa zero. Tumestart kubuild up pamoja. Penye tumefika, tumefika pamoja. Mbona nifike huko juu nimruke?
So venye tumevumiliana 2 years ndo napanga kuvumiliana maisha yangu yote. So she'll be with me the rest of my life.
When are you planning to get married?
Plans za kuget married I determine na mimi, ita determine na sister yangu.
Oh,
Sister yangu akiolewa ndo mimi namuoa.
okay.
Sister yangu kesho akiolewa, ya, stand ni ile ile, akiolewa tu hivi namuoa within even a month nitapanga harusi.
Bado stand ni ile ile tu.
Shida kwetu hauwezi oa mpaka sister yako mkubwa aoe. Yeah, hiyo ndo imeniweka.
Ellie, okay.
Yes.
A question to you. If maybe you find out Chala is cheating on you, will you leave him?
He's not going to cheat on me.
Are you sure?
Very sure.
Uh-huh.
Yeah, everything with us, it's transparent. So, hawezi cheat. Yeah.
But if he does, it happen to.
Hawezi cheat.
Okay.
Yeah.
Chala, the same question to you.
Yep.
If you find out she is cheating on you.
Yeah. Yeye hawezi ni cheat, lakini if I found out that she's cheating, a lot of people wanatoka kwa relationship because of cheating, but I understand cheating is a mistake.
Yeah.
Ni kitu tu mtu maybe amefanya mistake mara moja ama mbili, unasameana tu. So yeye akinicheat leo, akinicheat kesho, nampea chances tatu. Akipitisha chances tatu ndo namwacha. Otherwise she's with me. Yeah.
And of course, Prince Chala, we saw the other day on her birthday, you gifted her a car, and your close ex-friends walikuja wakasema like, you guys, it was a kipindi ni alinunua gari. Maybe do you have anything to say about that?
About that, ni huyo msichana mmoja ambaye alikuwa anasema, "Oh, she's my close friend, oh, anajua vitu zetu zote," but hakuna kitu anajua. That's why I was not responding. Unajua hizo ni zilikuwa tu kelele zake. She wanted fame, ameshapata fame, so hakuna kitu mimi nita adapt. But of late umeona amenyamaza, so sitaki kuongelelea mbona amenyamaza. Go and ask her right now, atanyamaza. Yeah.
Kuna watu pia wana feel kuwa Eli ndo amekuweka. Venye tu ulikuwa unasema, wanasema amekukalia mara nini. Wanasema everything, pesa yote ni yake. Yaani kila kitu ni yeye ana provide. You don't have anything. What's your take on that? Amekuweka.
Yeah, mimi kukuwa na kitu na zisipokuwa na kitu ni kitu evident, kila mtu anaona. Me, I work with brands. My pages are monetized. I earn my own money and my own money si yangu pekee, ni yangu na yake, but pesa yake ni yake. Yeah, yeye pia she's a content creator. Like earnings zetu ni kaa the same tu. Ana earn kitu mimi na earn, but pesa zake ni zake. Sijawahi kuja kumwambia nisaidie na 100. No. But pesa zangu ni zake na zangu. Yeah. So gari kununua nilinunua na pesa zangu. Na if you want to confirm the transactions naweza kuonyesha wewe personally. Siwezi ati anika online ati nini. Those are earnings from my Facebook account. My Facebook is monetized and it is earning more than a million per month. Yes.
Maybe lastly to Ellie, kwa wale watu wana feel maybe mnaishi fake life, oh, wewe ndio umeweka bwana yako, vitu kama hizo. What message do you have for them? Online critics.
I don't care about what people say. Kila mtu aishi maisha yake. Alafu the funny part of it, 90% of people who are trolling out they're like poor. Unajua kuna poor, kuna average and they're rich. 90% of everyone that is trolling out they are poor. So why should I take a poor, I mean, why should I take an advice from a poor person who doesn't know what it gets, even like to get something like a car? So let everybody live their life the way they want. Yeah, even if it's faking, ni maisha yetu. Do we ask them for anything? No. Tumeshai kuja online tukasema, "Oh guys, mtuchangie or anything"? No. Nimeshai kuja nikasema gari yangu haina mafuta, I want you guys to fuel for me? No, and I'll never do that. I have my man and he'll always fuel the car for me. He'll get me a house and everything. So what chenye watasema, let them just say whatever they want to say. Yeah.
And yeah, and maybe do you guys have like a celebrity couple who you look up to, maybe in Kenya ama internationally?
Kuna swali hapo?
No.
Yeah?
For now, no.
You don't?
Yeah.
No.
And you?
We're just us. We're just doing us.
Hakuna couples wako unique as sisi, so ku emulate example ya mtu itatupoteza.
Yeah.
We believe in ourselves. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Just one question.
Yeah.
Have you ever been heartbroken before this relationship?
I have never dated before. She's my first love.
And goes to you the same.
No. Yeah.
Okay, in Obinna's interview, sorry to say this, you came out and said that you are a virgin and she wasn't.
Yes. Yes.
So the big question is, was she in a toxic relationship before this one?
Maybe she can answer that. But for me, mentioning that I'm a virgin still remains I'm a virgin. Na that's about our culture. Si makosa yangu.
Culture imeniambia mi nikae hivyo mpaka nioe and I'll maintain. Yeah.
So Chala, I have a question.
Yeah.
What will you say that is the major thing yenye ina keep together for, umesema mmekaa together for 2 years now.
Yeah.
What is that one major thing yenye ime keep together for this long?
The major thing here is I believe that a lot of relationship inavunjwa na mademu. Yeah. Kuelewa dem ni ngumu. Yeah. So mimi kuelewa dem yangu ndo inatukeep pamoja. Akisema nini, badala ya kumslap na muadvise. So usiakilia mnasema piga hiyo kitu itoke. Simpigi, mimi na muunderstand. That's what is keeping us together.
And then another question is, what will you say is nini inaweza fanya you guys mwachane ama umwache?
For me, kifo only.
Wow.
Because I mentioned about cheating yenye inafanya watu wakosane, but mimi for cheating I'll give her chances. Sitamwacha.
Alright. Sawa sawa. Thank you so much. Karibuni.
Yeah.
Aya.